Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.
Jina naitwa Kissa Gwakisaka Songwa, ni mkuu wa wilaya ya Njombe, na hapa nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe. Ya kwangu ni machache. La kwanza ni kupongeza CWT, Chama cha Walimu Tanzania, kwa ubunifu na kuweza kuomba ridhaa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aweze kuruhusu viongozi waandamizi kutoka kwenye taasisi au wizara zetu zote zinazohusiana na masuala ya utumishi, zinazohusiana na masuala ya walimu, elimu. Maana nimeona hapa kuna Wizara ya Utumishi, kuna Wizara ya TAMISEMI ambazo zote ziko chini ya ofisi ya Rais. Kuna Wizara ya Elimu na Sayansi na nimewaona TSC wako hapa. Kwa hiyo wasingeweza kuja kama hakuna ridhaa ya kiongozi wetu mkuu. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani CWT wana malengo ya kutatua kero za wanachama wake ambao ni walimu, na mmeweza kumobilize resources kwa maana muda, kumobilize human resource kwa maana ya watumishi wote waliokuja, lakini pia na fedha, rasilimali fedha kwa ajili ya kuhudumia mchakato wote huu. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Hongereni sana, na ni ubunifu mkubwa sana. Kwa wale wageni wa Njombe, niwakaribishe sana Njombe. Mmekuja kipindi kizuri ambako hakuna baridi, kwa naamini kazi yenu itafanyika vizuri, mtakuwa comfortable. Ni wapongeze walimu wa Njombe. Kwenye taaluma sisi tunafanya vizuri sana, na sijasikia Njombe kama mkoa kukiwa kuna matukio ya ajabu ajabu kutoka kwa walimu. Basi kama yapo itakuwa ni moja katika 100 ambao wana matukio ya kutisha. Maana maeneo mengine utasikia mwalimu kabaka mwanafunzi, lakini sio Njombe. Hongereni sana walimu wetu wa Njombe. Sasa kwenye hili jambo linalofanyika leo ni mfano mzuri sana. Ningeomba hata maafisa utumishi mlioko hapa mweke program kwenye wilaya zenu, kwenye kila halmashauri, kuwafata walimu kwenye tarafa zao, kwenye kata zao. Ninachokiona hapa, wingi huu unanieleza kwamba walimu wana changamoto bado, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais amewekeza na ametatua kero nyingi sana, ikiwemo kutoa madaraja kwa mserereko, kitu ambacho kilikuwa kimesimama kwa muda mrefu. Bado walimu wana changamoto. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Anthony Mtaka huwa anasema mwalimu akitoka huko Ludewa ameacha kazi zake, amekuja kwa afisa utumishi, msikilize, mpe sikio la kwanza. Ameacha watoto 100 kule shuleni, amekuja hapa kutatuliwa kero yake. Kwa hiyo sio kitu kidogo, lazima tuthamini muda wa mwalimu. Maafisa utumishi, tokeni ofisini kawasikilizeni walimu. TSC mpo kila wilaya, nendeni mkawasikilize, msisubiri mpaka timu itoke makao makuu. Huu ni mfano, naamini kabisa mnapoondoka CWT tutaendelea nao, na sisi kama mkoa tuko tayari kudhamini siku nyingine mrudi mfanye kitu kama hichi hata siku mbili tatu, kuliko kufanya kwa siku moja. Nyinyi mmeanza, sisi inabidi tujiongeze, kwa sababu nafahamu sio jambo dogo kuweza kuwaleta maafisa waandamizi wote hawa alafu ukaweka siku mbili tatu, sio kitu rahisi sana. Lakini kama mkoa na sisi tukiingia kati tukashirikiana, inawezekana na tunaweza kufikia walimu wengi zaidi.
Na ningependa nipendekeze hata wakati kipindi shule zimefungwa tuwe tuna program kama hizi. Walimu wanapata muda, hata anakuwa akimbizani, anakuja anatatua, tunakuwa hata na wiki moja. Kwa hiyo nimechukua hii kama ni jambo zuri sana na ni jambo ambalo linatakiwa kufanywa kwenye kila mkoa. CWT taifa wakipita wakizindua, iwe kama uzinduzi, alafu sisi kama mkoa tuendelee sasa kuendelea na hii program. La mwisho, CWT ni kimbilio la walimu wa ukweli kabisa. Sijaona program kama hii kwenye vyama vingine vya walimu. Kwa hiyo ninaona kabisa kwamba walimu waachane na vyama ambavyo vinawanyonya au vinawatumia vibaya au vinatumika kuchafua CWT, wakae na chama ambacho kinashughulika na kero za walimu. Hapo vipi? Walimu, tutimize wajibu wetu kwa unyenyekevu, upendo na uaminifu. CWT ibaki na jambo moja tu, kutetea maslahi yenu na sio kuja kuwatoa polisi au mahakamani. CWT ikibaki na kazi moja inakuwa ni rahisi sana. Wako walimu wakorofi, wao wanapenda kujibizana na mabosi wao, utakuta amefanya vitu vibaya na watoto. Sasa hapo CWT itafanya mangapi? Unakuta CWT inaacha kazi yake ya msingi ya kuwa kimbilio la mwalimu, inakuwa ni mahakama au wakili wa mwalimu. Kwa hiyo tujitahidi sana kuweka na kuishi kwenye maadili ya kazi ili tunapohudumiwa basi au tunapobebwa na sisi tuweze kujibeba. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na nimeweka hotuba fupi sana kwa sababu leo ni siku yenu ya kutatuliwa kero, sio siku ya mimi kuongea hotuba ndefu sana. Maafisa waandamizi, tumefurahi sana, tumesikia vyeo vyenu hapa, tuna imani hakuna mtu anatoka na kero hapa leo.